Oe, nakuaje Abbey? Mbona uso wako unaonekana kama umekula limao bila chumvi?
Da, Ochu. Yaani wanawake ni watu hatari sana.
Sasa umeacha tena au umeachwa?
Ochu, mimi ndo niliacha lakini najuta sasa.
Ulisema huyo dem ni wife material. Sasa leo imekuwaje tena?
Bro, nimegundua mambo mazito sana.
Kwani vipi? Alikuwa na watoto saba kimya kimya?
Hapana bro, yule mwanamke alikuwa na tabia za ajabu sana.
Tabia gani tena hizo Abbey?
Kwanza alikuwa ananiangalia sana.
Sasa Abbey, hiyo si kawaida tu.
So hivyo bro, ilikuwa ananiangalia hadi nalala. Nikiamka saa 3 usiku namkuta macho yake ananikodolea tu.
Da, basi huyo itakuwa sio dem. Huyo itakuwa ni CCTV.
Na sio hayo tu, na chingine alikuwa anajijibu yeye mwenyewe.
Anajijibu mwenyewe? Anajijibu mwenyewe kivipi?
Yaani anasema baby utanipenda milele. Anajijibu yeye mwenyewe, ndio nitakupenda milele. Mimi nakaa tu najiuliza, mimi niko hapa nafanya nini?
Bah, wao ulikuwa ni sad will kwenye relation yako mwenyewe.
Na sio hayo, siku moja nimemkuta anaongea na picha yangu.
Anaongea nayo nini sasa ya picha yako?
Anasema, Abbey wewe ni wangu peke yangu. Nikamwambia, baby mimi niko hapa mbele yako. Akanambia nyamaza, niko busy na bei wangu.
Basi huyo alishakuweka backup. Sasa mbona ulikaa naye muda wote huo?
Nilikuwa nampenda bro.
Sasa mliachana vipi?
Nilimwambia simtaki tena.
No. Basi mahusiano yako yalikuwa ni horror movie.
Usinicheke bro. Kwani ananichesti na kuniambia ananimisi. Ila alichoniambia nisijaribu kummisi.
Ni nani huyo?
Ex wangu.
Pokea msikilize.
Halo.
Abbey, najua upo na Ochu, lakini pole sana.
Du, bro, huyo kweli alikuwa ni CCTV. Pole sana.